Wakazi wa eneo la Tigithi, kaunti ya Laikipia, wanalalamikia ukosefu wa usalama baada ya kiongozi wa kanisa katika wadi hiyo kuuawa. Kufikia sasa watu watatu wameuawa katika hali hiyo katika kipindi cha mwezi mmoja. Daniel Ndirango aliuawa kwa kukatwa kwa panga na jamaa mmoja ambaye baadaye alijisalimisha kwa maafisa wa usalama. Marehemu alikuwa akilisha mifugo wake alipovamiwa na kuuawa. Inaarifiwa kuwa marehemu amekuwa akizozania utumizi wa shamba na mshukiwa. Wakazi waliokuwa na hasira waliwazuia kwa muda polisi kuchukua mwili wa marehemu, wakiteta kuwa maafisa wa usalama wamekuwa tepetevu kazini, huku wakipuuza kilio cha wakazi kwa muda mrefu.
Ameuawa na jirani hapa, akamkata mguu tena akamkata kwa shingo. Sasa Ndirango saa hii ni maiti. Kwa hivyo tunasema hivi, tumeenda pale station tukaitana mara tatu, hakukuwa na mtu wa kutusikiza. Kama kuna workload mingi, tunaomba tu serikali yetu ya Kenya tuweze kuongezewa askari hapa Matanya Police Post.
Mwenye kuuawa anakuwa akilisha ng'ombe yake hapa, na saa ile anakuwa akilisha ng'ombe yake hapa, kuna mwingine ambaye ameoa hapa tu kwa hii nyumba, alikuwa anataka kulima tu hapa, naye kwa mafikiria yetu tulikuwa tunafikiria ni kama huyu anataka huyu aondoke ndio apate kulima, kwa vile hata alikuwa na jembe tu hapo akilima, akitoa aking'oa hiyo majani ndio aweze kulima. Naye huyu mwingine akakuja kufuga ng'ombe yake mahali huyu anatoa hiyo majani. Sasa tukafikiria hapo pengine ndio mzozo ilitoka.